Somo langu, ujumbe wa somo unaitwa kuipigania imani ya Injili. Kuipigania imani ya Injili. Hili ni somo ambalo linatembea nalo, inawezekana ushawahi kulisikia nyuma, nimelifundisha, lakini ni somo ambalo linaendelea nalo kwa sababu bado lina urefu wake na mapana, na pia kuna watu ambao walitamani tuendelee hadi litakapokuwa limeishia, lakini kwa sababu pia kuna watu naamini hawakuwepo, basi ili neno litaweza kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza ukaandika ujumbe kuipigania imani ya Injili, kuipigania imani ya Injili. Alafu utaandika kitabu cha Biblia Wafilipi wa kwanza sura ya 27, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 29. Nami nitasoma kwa jina la Yesu. Anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama unavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwako, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja na kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Mstari wa 28 anasema, wala hamwogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Mstari wa 29 anasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo ambaye anasema na Wafilipi, anawaambia kwamba lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Kichwa cha ujumbe kinasema kuipigania imani ya Injili. Kitu cha kwanza ni lazima tujue imani ni nini. Kuna ambao tayari wameshajua na walishaandika hizo notes, lakini nitarudia kwa sababu ya wale ambao hawakuandika. Imani ni nguvu halisi ya Mungu. Imani ni nguvu halisi ambayo iko ndani ya Mungu, ambayo iko ndani ya mtu. Lakini hii nguvu haiwezi kuonekana pasipokuwa na msukumo. Bwana Yesu asifiwe. Ili imani ionekane ni lazima kuwe na msukumo, kuwe na chanzo cha imani, kuwe na chanzo ambacho kitamfanya kumwezesha au kumjulisha huyu mtu mwenye imani kujua kwamba wewe una nguvu fulani. Kama wewe ni mwanamke, kama una mume, mumeo anahitaji imani kutoka kwako, anahitaji neno kutoka kwako ili imani yake iweze kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa misingi gani? Kwa sababu kuna wakati mwanaume anarudi nyumbani anakuwa na mambo mengi, anakuwa na matatizo kazini, bosi amemchanganya, bado kuna vitu vingine vinamchanganya, lakini kupitia neno lako kumwambia kwamba bwana, hii si mwisho, jitie moyo. Unapomwambia jitie moyo, yeye ndiye ndipo nguvu ile inaingia ndani sasa ya nguvu kusema kumbe yuko mtu ambaye ananisaidia pembeni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukasema imani ni nguvu halisi ambayo iko ndani ya mtu, lakini hiyo imani, hiyo nguvu haiwezi kuonekana pasipo neno la msukumo. Hiyo imani haiwezi kuthibitika pasipo neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani yoyote inatokana na neno. Lazima usikie neno ndipo uamini. Pasipo neno huwezi kuamini. Nikasema tulikaribishwa kwamba tukitaka kula ni lazima tunawe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tulivyokuwa tukaamini hivyo. Leo hii huwezi kula pasipo kunawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kuna neno ambalo ulilisikia likikwambia kwamba sikia, pasipo kunawa usile chakula. Baada ya wewe kusikia lile neno likakaa ndani yako, ukaamini kwamba kumbe siwezi kula pasipo kunawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile imani ndipo ikajengwa baada ya lile neno. Sasa tunakuja Angalia, Paulo anazungumzia juu ya kuipigania Injili, imani ya Injili. Anasema lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwako, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja na moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili. Imani ya Injili ni imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye anasema hakija, lakini mwenendo wenu na uwe kama unavyoipasa Injili ya Kristo. Je, mwenendo wako wewe unauonaje? Upo kama inavyoipasa Injili ya Kristo? Tunasimama katika roho moja na imani moja, tukishindania imani ya Injili. Sasa nikasema kwamba ili uweze kuishindania imani lazima uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuishindania imani lazima uwe na nguvu. Nguvu yako ni nini? Nguvu ni neno ambalo litakuwa ndani yako, ndio litakaoitoa hiyo imani yako nje na ukaweza kuishindania imani. Sasa neno litakapojaa ndani yako, ni lazima utaweza kuyafanya yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya. Na hilo neno ni neno la Mungu ambalo linatoka kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukawaambia kila siku kwamba hata unapokuja kwenye madhabahu, hata kama unaombewa, ni lazima ujifunze kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakumshinda shetani kwa maombi. Yesu alimshinda shetani kwa neno. Kwa neno likiwa ndani yako, uzima uko ndani yako. Neno likiwa ndani yako, nuru iko ndani yako, maana hauwezi kupotezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukasema kwamba imani chanzo chake ni neno, kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo kama unataka kwenda katika misingi ya Mungu, ni lazima ujifunze kusoma neno la Mungu. Hiyo ni muhimu. Kama unataka imani yako ikue, ni lazima ujifunze kusoma neno la Mungu na si kingine. Tutakuja tutapiga maombi hapa, lakini pasipo neno utatoka mkavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vita nyingine zinashinda, tunashinda kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu unapita ni ngumu, ukiomba maombi unaona yanakataa. Kuna sehemu unapita ni ngumu, ukitaka kunena kwa lugha inakataa. Lakini unahitaji neno, aidha liwe neno la faraja au neno la kukutia nguvu. Sasa kama hauna neno ndani, tayari hicho kitu kitaenda kukusumbua kwa sababu neno halipo ndani yako. Lakini neno likiwa ndani yako ni mwendo wa kutamka tu. Unamwambia imeandikwa, hatutaishi kwa mkate, bali ni kwa kila neno litokalo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno liko ndani yako. Ndio Paulo anawaambia Wafilipi kwamba nikija na kuwaona niwakute mmesimama katika roho moja na nia moja, mkishindania imani ya Injili. Sasa imani ya Injili ili tuishindanie, ni lazima tuwe na nguvu, ni lazima tuwe na silaha. Na hiyo silaha ni nini? Ni neno la Mungu. Pointi yangu iliishia kwenye silaha. Nikasema kwamba huwezi kumkabili adui kama hauna silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe upo kanisani hapa leo, kama unajua kabisa neno la Mungu aliko ndani yako, kama unajua kabisa maombi yako ndani yako, usiende kuchokoza watu. Ninakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vita yetu si katika ulimwengu wa mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Sasa kama hauna nguvu, kama hauna neno, shetani ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama hauna neno la Mungu, kama hauna nguvu ya Mungu ndani, usije ukaenda kupigana na watu wa giza. Otherwise ukae utafute nguvu ndio uanze kupambana. Maana anasema hivi, pasipo silaha huwezi kumshinda adui. Je, utaenda kwa adui yako pasipokuwa na silaha? Haiwezekani. Ni lazima uwe na silaha. Na silaha ni nini? Silaha ni neno la Mungu ambalo linakuwa ndani yetu. Ukishakuwa na neno, una uwezo wa kumkabili adui.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaendelea kusema mstari wa 28 anasema wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote. Huyo ambaye anaipigania imani ya Injili, ambaye hamuogopi adui yake katika neno lolote, ni yule mtu ambaye ana imani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mtu ambaye neno la Mungu limeshakaa ndani yake, ana silaha. Na aliwaambia hawa kwa sababu alikuwa anajua ni watu ambao tayari wameshakuwa, tayari wameshasimama, kwa kuambia kwamba nikija niwakute mkiwa mmesimama katika roho moja. Lakini anasema kwamba wala hamuogopi adui zenu. Ili usimwogope adui, ni lazima wewe ufunge silaha kwanza. Huwezi kwenda kwa adui yako wewe una kisu, yeye ana risasi. No. Alafu mfuate useme eti nitaenda kupambana naye. Hapana. Ni lazima utengeneze silaha zako. Na ikiwezekana silaha yako ni lazima iwe kubwa kuliko ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa tena, kuna watu wawili, Yoshua na Kalebu. Wakati Mungu amewatuma wana wa Israeli katika ule mji wa Kanaani, watu walienda, lakini walipofika wakaangalia wakasema kwamba tumeona majitu makubwa ambayo hatuwezi kupambana nayo. Na haya majitu kama tukijaribu kupambana nayo basi yanaweza yakatumeza haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, wako watu wawili, Yoshua na Kalebu, the source of destiny. Hawa ni watu ambao Mungu aliweka hatima ndani yao. Wakakumbuka, wakasema hapana, tulipita nyuma, hata kama hatukuwepo tulisikia story za mababa zetu kwamba yuko Daudi ambaye alimwangusha Goliathi. Na Goliathi alikuwa ni mtu mkubwa na aliyeshindikana, lakini kwa nguvu za Mungu na kwa uwezo na kwa silaha Mungu alizogea wakaweza kumwangusha. Kwa hiyo wao walikuwa ni majemedari wa vita, kwamba wao ni majemedari. Wakakaa chini wakasema wale watu hatuwawezi. Lakini walipigana vita nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Walipigana vita nyingi na walishinda. Walimshinda na Farao na bahari ikagawanyika. Lakini hao watu wakaisahau silaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakaichukua. Lakini yako majitu mawili ambayo yalisubutu kwenda mtoni na yakanywa maji na silaha zikiwa kwenye mabega. Bwana Yesu asifiwe. Wao hata walipokunywa maji hawakuzisahau silaha. Naye ni Yoshua na Kalebu. Wakakumbuka, wakasema kwamba sisi ni mashujaa, sisi ni majemedari, hata tulipotoka sisi ni watu wa vita. Walishindwa kutambua yamkini wale watu walikuwa ni watu wa kawaida kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Ila waligaiwa maumbo makubwa. Amina. Manake hata leo wako watu wana maumbo makubwa, lakini umbo halimaanishi ujasiri wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ni wakubwa, lakini tukiingia kwenye ujasiri ni undani wa mtu ambao Mungu kamtengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ni wadogo wadogo, lakini wana ujasiri mkubwa, na ndivyo ilivyo rohoni. Na kuna watu ni wana miili mikubwa, lakini ujasiri wao ni mdogo. Sasa walishindwa kutambua kwamba wao ni watu wa vita. Mungu aliwaamini, wakaangalia ukubwa wa miili ya wale watu, lakini kumbe wakati huo inawezekana wale watu walikuwa ni watu wa kawaida na walikuwa ni watu ambao hata vita hawajaijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunaambiwa ule mji ulikuwa ni mji ambao wanauishi, kulikuwa hakuna vita ndani yake. Lakini haya majamaa ni majamaa ya vita, ya kila yalipotoka yalifanya vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakafika pale wakashindwa kulikumbuka kusudi, wakazisahau silaha chini, wakaenda kama wao, wakasema hawa watu hatuwawezi. Yoshua na Kalebu wakakumbuka, wakasema kwamba sisi ni watu wa vita, na sisi tumeambiwa tuzivae silaha zote za imani, kwa tutasimama, tutaenda kuwakabili. Na Bwana akasimama nao, wale watu wakaangushwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema kwamba kuishindania imani ya Injili, ili uishindanie imani ya Injili, jambo la kwanza ni lazima uwe na nguvu ya Mungu ndani yako. Huwezi kumshindania Yesu kama huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi kumshindania Mungu aliye hai kama hauna nguvu. Adui ni adui mwenye nguvu. Sikiliza nikwambie, Shetani alikuwa ni malaika mkubwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ninadiriki kusema kwamba kwa ule utatu wa Mungu, yeye ndiye alikuwa anafuata kwa nguvu. Na ndio maana amekuwa ni mpinzani sana. Hauna jeuri ya kumzidi nguvu Shetani kama hauna nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uitake silaha. Na silaha unaipata vipi? Ni lazima uwe mtu wa kusoma neno. Ni lazima uwe ni mtu wa maombi. Hivyo vitu hupaswi kuviacha. Usije kanisani kwa mazoea. Njoo kanisani ukiwa unahitaji uvikwe silaha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili adui asiweze kukuchezea. Anasema hivi katika mstari wa 28, wala hamuogopi adui zenu katika jambo lolote. Mtu ambaye hamuogopi adui yake ni mtu ambaye ana silaha. Bwana Yesu asifiwe. Ili usimwogope adui ni lazima uwe na silaha. Au ni lazima ujue kwamba umemzidi nguvu adui. Pasipo kumzidi nguvu adui hakuna muujiza wa kusema utampiga adui. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe na nguvu. Nguvu tunaipata vipi? Ni lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Ni lazima tuweze kuomba. Ni lazima tuwe karibu na Mungu kwa kila wakati. Take ndani yetu. Ili sasa katika yale magumu ambayo tunayapitia Mungu atupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iko vita ya adui shetani na yako majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu halina budi kuja, lakini vita ya shetani ina kikomo ukisimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili usimwogope adui ni lazima uwe na nguvu. Anasema kwamba msimame katika roho moja na katika nia moja, na wala hamuogopi adui zenu. Lakini ili usimwogope adui, ndugu yangu, ni lazima uwe na nguvu. Ngoja nikupe kitu hapa ili uweze kupata picha. Mstari wa 29 anasema hivi, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Unasikia hii point? Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, haitoshi, na kuteswa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Sikia, mtu anayeteswa kwa ajili ya Kristo ni mtu ambaye ana nguvu si ya kawaida ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wewe unaweza ukateswa kwa ajili ya ndugu yako. Najua utasema ndio. Najua utasema ndio. Ila unatamka kwa kawaida. Hujajua nini maana ya mateso. Mateso makali. Mateso ambayo aliyapata Bartimayo. Watu waliingizwa kwenye lami, kwenye mapipa ya lami. Mateso makali. Unaweza ukateswa kwa ajili ya ndugu yako. Lakini anasema hivi, mmepewa kwa ajili ya Mungu. Sasa sikumwamini hata kuteswa kwa ajili yake. Sasa anaposema kuteswa kwa ajili yake, ni lazima uwe na nguvu ndani. Ili uteswe kwa ajili ya Kristo, ni lazima uwe na nguvu ya Mungu ndani. Hata wale ambao walikubali kuteswa, mwanzoni walikataa kuteswa. Bwana Yesu asifiwe. Kamuulize Petro. Kamuulize Petro. Alimkimbia Yesu, macho makavu. Akamwambia hapana brother, mimi sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu ilikuwa bado haijaingia ndani yake. Lakini ona mara ya pili anarudi. Anaambiwa sikia Petro, tumechoka kelele zako, hatutaki kusikia injili zako. Anawaambia hivi, kwa ajili ya Yesu sitonyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Akusema akiwa katika roho ya kawaida, alisema akiwa katika nguvu ya Mungu halisi. Haleluya. Kwa kuna vitu huwezi kuviamua wewe mpaka uwe na nguvu ya Mungu. Kuna vitu hauwezi kuvishinda wewe mpaka nguvu ya Mungu iwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu kingine. Kuna mateso unayapitia, lakini kuna mateso yanaweza yasikutoke mpaka wewe mwenyewe uchukue hatua ya kutafuta nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia ukweli. Kama unavyoona maji ya kwenye bomba yanavyoingia, yanayoingia sasa ndio yanayotoka na yale mengine ndio yanafuata nyuma. Ndivyo hivyo hivyo nguvu ya Mungu ipo.
Ukianza kujitengeneza na Mungu, ukajenga katika misingi ya Mungu, hata kama yako matatizo, kadri nguvu ya Mungu inavyoingia ndivyo matatizo yanavyoondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hadi inafikia hatua sasa ile nguvu inajaa moja kwa moja. Ikishajaa ile nguvu, tayari matatizo utayasikia kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu haviwezekani pasipo wewe kuchukua hatua kumtafuta Mungu inavyotakiwa. Na Mungu anasema uzuri wake, anaona ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatuambia sisi au mimi naweza nikawaambia nyinyi, ninamtafuta Mungu inavyotakiwa, lakini kwa sababu nyinyi hamuoni moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anauona moyo wangu, na Mungu ndiye anaweza kunisaidia mimi. Kwa hiyo hata kama nitawaambia nyinyi, lakini moyo wangu ukawa una mawaa, Mungu ataweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mtaniona sipigi hatua, kila siku niko pale pale. Amina. Mbona ninaombewa? Mbona ninafanyiwa hivi? Lakini siami, sipigi hatua. Siri ya kupiga hatua ni uaminifu wako kwanza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza anasema nyinyi ni mawakili wa siri za Kristo, na mtu anayepaswa kuwa wakili sheria yake ni lazima awe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili uweze kuwa wakili wa Kristo ni lazima uwe mwaminifu. Kwa uaminifu unaweza kukufanya Mungu akusaidie katika kuzivaa hizi silaha au katika kuzipata hizi silaha. Ni lazima utembee katika misingi ya kimungu, unyoke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mzungu. Mungu anataka njia za kunyoka. Kwa tukinyoka tutaona story. Hata tutamsaidia pastor hapa. Hakutokuwa na vurugu tena hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tumenyoka katika njia zetu. Tumemtafuta Mungu inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumemtafuta Mungu inavyotakiwa. Ina maana nguvu ya Mungu itajaa ndani yetu. Nguvu ya Mungu ikijaa ndani yetu, adui hatuwezi, kwa jina la Yesu. Kwa anasema kwamba si kumwamini tu, hata kuteswa pamoja na yeye. Kwa sasa ujiandae, kama kweli una nguvu ya Mungu, basi ujue wakati utatakiwa kuteswa kwa ajili ya Mungu. Kuna wakati utatakiwa kuteswa kwa ajili ya Mungu. Na haya mambo, hizi shuhuda wanazo watumishi wa Mungu. Wewe tu hujazisikia au wewe tu hujazielewa, na mengine ni siri. Lakini watu wanateswa kwa ajili ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasimama, wanapita katika kile kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unateswa kwa ajili ya Mungu, je, utakuwa tayari pasipokuwa na nguvu? Utaweza pasipokuwa na nguvu? Kwa ni lazima uvae silaha za imani ziweze kukutengeneza. Ni lazima uvae silaha za imani ziweze kukusaidia. Pasipo hivyo huwezi kuvuka. Pasipo hivyo hatuwezi kuvuka. Tutasimama hapa, tutaimba, tutaabudu, tutaomba, tutafurahia sana hapa. Lakini kuna wakati kama hatuna nguvu za Mungu tutakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu ya Mungu ndio inayoleta umoja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtakachosema wote mmesema, mtakachokitamka wote mnakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yenu ni moja na nguvu yenu ni moja. Katika kikundi cha wanafunzi wa Yesu wako watu walilefti, lakini walilefti kwa sababu gani? Yamkini Yesu alijua, lakini ilikuwa ni lazima itimie. Watu waliomsaliti. Bwana Yesu asifiwe. Si wako watu walimsaliti. Ni kwa sababu gani? Ile nguvu haikuwepo ndani. Kwa hata kama tutakuwa watu 1000, lakini kama hatujatengeneza nguvu, kuna watu wataendelea kuzurura zurura. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataendelea kuzurura zurura kwa sababu hawalijui kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hii nguvu ni kitu cha muhimu ambacho tunapaswa tukitafute. Na tumesema siri ya nguvu ya Mungu ni sheria tu, ni kusoma neno la Mungu, ni kujipiga, kujiumiza, at the same time jitahidi. Lakini kuna wakati ingia kwenye maombi, hata kama huwezi kuomba, yako maneno ambayo unayasoma kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Iko zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Imekaa kwa sababu ya maneno yale utakayoyatamka tayari yanaenda kumgusa Mungu, kwa sababu yale ni maneno yenye pumzi ya Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno inavyotakiwa. Jaribu kukaa kwenye chumba cha kutafakari mara moja moja, ndipo utakapomwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo silaha ya Mungu itakapoingia ndani yako. Sasa ninaenda kuendelea pia katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Anasema sionei haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na tumeona kwamba tunapaswa kuishindania imani ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona kumbe Injili ni uweza halisi wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ni uweza wa Mungu halisi uletao wokovu kwa mwanadamu. Asifiwe. Umefika hapa kwa sababu ya kulisikia neno la Mungu. Haijalishi umelisikia wapi, lakini ulipolisikia neno ndio likakufikisha mahali hapa, si ndio? Ulisikia Injili. Sasa ile Injili ya mambo ambayo ulikuwa nayo, baadhi ya shida ambazo ulikuwa nazo, leo hii hauna tena kwa sababu ya neno Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu inayoleta wokovu. Sasa ili usionee haya Injili ni lazima ujikane. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uitafute hii nguvu ya Mungu. Nitakwambia kitu kimoja. Wakati mimi ninaokoka nilikuwa naona aibu kutembea na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona aibu kutembea na Biblia. Kwa sababu gani? Nilikuwa naona kama mimi ninatembea lakini kama sistahili kutembea na ile Biblia, nikiwa najiona mimi ni kijana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikagundua kitu kimoja baada ya kuwa nimesimama zaidi na kukua. Kumbe ulikuwa ni muda ambao nilikuwa bado sijasimama na kuvikwa zile silaha. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuvikwa silaha sikuona tena aibu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilidiriki kutoka nikaenda kuhubiri Injili nje. Haleluya. Kwa sababu gani? Tayari nguvu ya Mungu imeshaingia ndani. Nguvu ya Mungu ikishaingia ndani, huwezi kuionea haya Injili. Kwa hiyo ukiona kama bado unaionea haya Injili, bado nguvu haijaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni moja kati ya symbol, ni moja kati ya ishara ambazo zinakuelezea kwamba uendelee kuitafuta nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua inawezekana kuna watu hapa hata kuja kanisani wanaona aibu. Lakini ukiona unaona aibu kuja kanisani, huo ni muda wa kumwomba Mungu akugaie hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kumwambia Mungu, sasa ninaomba nguvu ya kuweza kunichomoa katika ile aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema Paulo, sionei haya Injili kwa sababu ni uweza uletao wokovu. Kwa Injili ni uweza halisi wa Mungu uletao wokovu. Na tumeambiwa hapa katika kitabu cha Wafilipi kwamba tunatakiwa tuipambanie imani ya Injili. Tunaipambaniaje imani? Tunawezaje kupambana? Ni lazima tuwe na silaha. Silaha ni nini? Silaha ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ni neno la Mungu. Andika pointi za msingi zitakusaidia. Andika pointi za msingi zitakusaidia. Tunaangalia pia katika kitabu cha Yakobo. Kuna mambo kidogo nataka nikugaie. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 18 anasema, no, taanza katika kitabu cha Warumi hiyo Warumi 10 mstari wa 17 anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tukasema kwamba ili uwe na imani ni lazima usikie neno. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi iwe ni imani ya giza au ni imani ya nuru, lazima liko neno utalisikia ndio litatengeneza imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ili imani iingie ndani, ni lazima neno liingie ndani. Uliokoka kwa kusikia neno ukafika kanisani, lakini wapo watu kupitia neno hilo hilo la giza leo hii wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Waliamini, wakaambiwa leo ukifanya hivi ukifanya hivi itakuwa hivi, wakaamini. Kitendo cha kuamini tayari kuna kitu kinafanya kazi ndani, imani yako inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba ni nguvu ambayo iko ndani yako. Hiyo nguvu inahitaji msukumo, motivation. Sasa kama ukigaiwa neno likiwa baya likakuingia ndani likatengeneza ile nguvu inanyanyuka, na nguvu iliyopo ndani yako ikinyanyuka tayari unaenda katika ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ya giza iwe ya nuru, na unakuwa huambiwi kitu. Na ndio maana leo hii unaona kuna watu wako kwenye sheria za giza na huambii chochote, kwa sababu tayari ile nguvu imeshafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa omba Mungu, nguvu ya kwanza itakayopandwa ndani yako, mbegu ya kwanza itakayopandwa ndani yako iwe ni mbegu bora. Bwana Yesu asifiwe. Maana mbegu itakayopandwa ndio itakayozaa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukapanda mpera ukazaliwa mwembe. Haleluya. Kwa imani chanzo chake ni kusikia. Je, wewe unasikia nini? Wewe unasikia nini? Kuna nini unakisikia wewe? Wewe wajua. Lakini kama umeweza kufika kanisani, umeweza kufika mahali hapa, ni lazima unajua kwamba unapaswa kulisikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kulisikia neno la Mungu. Unapaswa uende katika sheria za Mungu ili Mungu akuamini kukufanya wewe wakili. Ili uweze kuishindania imani ya Injili, ni lazima ulisikilize neno la Mungu. Lijae kwa wingi ndani yako. Likijaa ndani kwa wingi ndani yako, litaota mizizi. Likiota mizizi, matokeo yake hautaweza kumwogopa adui katika jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwishoni anasema hivi, kwa wao ni ishara madhubuti ya kushindwa, lakini kwa wewe ni ishara madhubuti ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana usipomwogopa adui ni ishara kwake ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana gani anasema? Anamaanisha mpaka umefikia wakati wa kutokumwogopa adui, maana yake umeshatengeneza silaha zako. Bwana Yesu asifiwe. Petro anafikia wakati wa kubishana na wale watu, tayari alikuwa anajua nina nguvu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishafikia hatua umuogope adui, ni lazima itakuwepo nguvu ndani yako. Na hiyo nguvu ni ya kuitafuta, haiji kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja utasikiliza neno la Mungu hapa, utaombewa, lakini kama hujaamua kuanza wewe, bado shida itakuwepo ndani yako. Amina. Amina. Ninakufungua. Anasema hivi, atakuja kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa ni mtu mmoja. Kanisa ni mtu mmoja. Na anayeokoka ni mtu huyo mmoja. Kwa hiyo kama unalifahamu hilo, kaa ukijua kabisa kwamba neno la Mungu litakapokaa kwa wingi ndani yako, ndipo utakapookoka, ndipo utakapopona. Kwa sababu umefika madhabahuni sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako. Kwa ina maana neno yako ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa na mimi ninalihitaji neno, lakini kila mtu ana nafasi yake ya kutafuta nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa ili uitafute nguvu ya Mungu ni lazima ujikane. Ni lazima utafute vipindi vingi vya kumtafuta Mungu. Alafu muone Mungu anafanya kazi ndani yako. Umuone Mungu anatenda kazi ndani yako. Umuone Mungu anajishughulisha na wewe. Maana anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Watakao mkataa na yeye atawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hivi katika Biblia, mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wafuatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, nami ninawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Point. Na warehemu maelfu kwa maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. You know, Mungu anasema kwamba ni lazima umpende.
Ukimpenda yeye ndo anakurehemu, ukimfuata na yeye anakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukitaka kutafuta nguvu ya Mungu unaanza na wewe. Wewe mwenyewe ndio unapaswa uifuate nguvu ya Mungu. Alafu Mungu akiona jitihada yako ndio anakuja kukuchukua. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sote. Pia kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 18. Sura ya 2 mstari wa 18. Yakobo sura ya 2 mstari wa 18. Hivi vyote vinaelezea mambo ya msingi juu ya imani ambayo yanaweza kukutengeneza kujua unatembea katika misingi gani katika wokovu wako. Anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, na mimi nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba imani huja kwa kusikia. Kusikia kunatokana na neno la Kristo. Lakini ili hiyo imani itengenezwe lazima kuwe na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ili imani iweze kukamilika lazima kuwe na matendo ambayo tunaita ni matendo ya imani au matunda ya imani. Katika kitabu cha Galatia utaipata pale. Lazima kuwe na vitu ambavyo vitasababisha imani yako ikue. Lazima kuna vitu vitakuwepo vitakavyosababisha imani yako ionekane. Na hivyo vitu vinakuja baada ya wewe kuchukua hiyo hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Hata mwanadamu mwenye moyo mbaya naye anaweza kuwa na moyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ila hajataka kuwa na moyo mzuri. Amina. Hajataka kuchukua hatua hiyo. Kwa hiyo hata wewe leo hii hiyo nguvu ya Mungu ukiitaka ndani yako ina uwezo wa kuingia. Ila bado haujataka hiyo nguvu iingie ndani yako. Kwa ni lazima uonyeshe matendo. Ni lazima umuonyeshe Mungu kwamba ninaitaka hii nguvu iingie ndani yangu. Unaitaka kivipi? Huwezi kuitaka kwa kukaa chini. Ni lazima uonyeshe matendo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uonyeshe jitihada. Ni lazima uonyeshe kwamba Mungu, mimi ninakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwonyesha yeye ndio anaona mwanangu ananihitaji kweli. Lakini sio unamwambia tu Mungu ninakuhitaji, akikuangalia upande wa pili uko bra. No, Mungu si Mungu wa hivyo. Mungu ni Mungu aliyenyoka katika njia zake. Na anasema kwamba watu wake ni wanyofu katika kitabu cha Hosea. Lakini anasema katika njia hiyo iliyonyoka, katika njia hiyo iliyonyoka kuna watu wanaanguka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni watu ambao wameenda baadaye wakalisahau kusudi lililoko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na wale wana wa Israeli ambao walifika Kanaani wakalisahau kusudi lililoko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ni sawasawa na mimi na wewe leo. Tumeanza vizuri, baadaye tulisahau kusudi. Mungu atatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatupiga. Ninamjua Mungu. Mungu si Mungu wa kawaida. Ni Mungu ambaye amenyoka katika njia zake. Kwa wakati wana wa Israeli wameziweka silaha chini na kusema tutapigwa, akamwambia okay, mtapigwa. Sasa sikilizeni. Akaanza kuweka mikakati pale pale. Akaanza na bwana mkubwa, akamwambia bwana mkubwa, kule ufiki. Kwa sababu nimeona kwamba umeamua kuziweka silaha chini, hujataka kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii kuna watu ambao mna silaha lakini kuzitumia hamwezi. Haleluya. Kuna watu ambao mmeshahisi kabisa kwamba kama nina silaha ndani lakini kuitumia hauwezi. Sasa Mungu anasema hivi, hiyo silaha usipoitumia, atamtafuta mtu ambaye anaweza kuitumia silaha aende kumpatia. Kama walivyofanyika Yoshua na Kalebi. Kwa sababu walikuwa ni vijana wadogo, lakini Mungu alivyoona kwamba kumbe hao vijana wako tayari kutumia silaha, akachukua zile silaha akawakabidhi wao. Kwa na wewe leo utakapoona kwamba uko na silaha, basi anza kuitumia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona hauna silaha, basi kuanzia leo anza kuiomba hiyo silaha iingie ndani yako. Ili Kutembea katika njia ya Mungu na kuitenda kazi ya Mungu inavyotakiwa, ni lazima utambue wajibu wako. Kuna mtu ambaye anaweza akawa na kipawa, anaweza akawa na kalama, lakini anajua kabisa kalama yangu ni hii na ameshashuhudiwa, lakini hataki kuitumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa mtu ambaye ana silaha lakini hataki kuitumia. Ni sawa na yule mtu aliyogaiwa ile hazina, yeye akaenda kuifukia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wako wenzake ambao waligaiwa kupitia ile hazina, wakaona opportunity, wakaona fursa, wakaenda kuiongeza ile hazina. Aliporudi bwana mkubwa akaona kwamba hazina imeongezeka, akaona hawa ni watu wa faida kufanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa akili za yule mwingine ambaye Biblia ilimuita kama ni mjinga au ni mpumbavu, alienda kuifukia chini. Lakini kilichofuata, ile hazina ilikuwa. Na mzee aliporudi alimuona ni mtu mjinga. Kwa hiyo kama leo kiko kitu ndani yako, hiyo ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo silaha yako unaitumiaje? Unaona una roho ya maombi ndani, lakini hiyo roho hutaki kuidhihirisha. Hiyo roho unaizima, hiyo roho unaikataa. Ina maana unaikataa silaha. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeambiwa kwamba tuipiganie imani ya Injili, kuipigania imani ya Kristo. Imani ambayo tumepaswa kuifuata na kuipigania ni imani ya Kristo. Sasa wewe silaha unaikataa, utaingiaje vitani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Vitani utaendaje? Unaweka silaha chini. Ukiweka silaha chini, maana yake wewe sio miongoni. Lazima ujue wajibu wako. Ni lazima ujue kwamba iko imani ambayo unapaswa uishindanie. Ili kuishindania imani ni lazima uwe na neno ndani ambalo ndilo nguvu na silaha yako. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Viko vitabu vingi lakini nitavimaliza kwa jina la Yesu. Yakobo sura ya 2 mstari wa 20. Yakobo sura ya 2 mstari wa 20 anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu ya kwamba imani pasipo matendo haizai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye mwanadamu, imani pasipo matendo haizai. Ukishindwa kuitumia silaha yako uliyogaiwa, hiyo silaha haitofanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo silaha haitoangamiza. Hiyo silaha haitoleta madhara kwa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki nayo wewe. Itakuwa na faida. Itakuwa na faida. Kwa ili silaha iwe na faida ni lazima uitumie. Imani pasipo matendo haizai. Silaha yako pasipo kuitumia haiwezi kufanya kitu chochote, na wala haitakusaidia kwenye mfumo wa kwako. Alafu unapofanya unafanya na hatua, usiongee tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako wengi waliongea lakini hawakumaanisha. Hata Yuda kila wakati ndiye aliongoza kumwambia Yesu anampenda. Anamwambia ninakupenda sana Bwana, siwezi kukusaliti. Lakini mwishoni akasema kwamba yule nitakayembusu ndiye atakayekuwa mwenyewe. Na Yesu alishajua ule usaliti. Lakini huyu mtu aliongea sana kwamba ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Kwa maneno hayatoshi kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayatoshi kuonyesha jinsi gani unampenda Mungu, bali matendo ndio yatakayoonyesha kwamba wewe unampenda Mungu. Matendo ndio yatakayoonyesha kwamba wewe kweli unaenda katika sheria ya Mungu. Lakini usitudanganye kwa maneno, na wala wewe usidanganyike kwa maneno. Wako watu wengi sana wana maneno, lakini matendo yao ni matendo mabaya. Wako watu wengi wanasema wamevaa silaha za imani, lakini ukiwafuatilia mienendo yao ya maisha, silaha hawajavaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu silaha ni mwenendo wa maisha yako. Amina. Silaha ni jinsi gani umejiweka wewe na Mungu.
Kwambia una silaha kwa maneno, no. Matendo yako yatatuonyesha wewe jinsi gani umeivaa silaha. Nguvu yako itatuonyesha wewe jinsi gani umeivaa silaha ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo ninatamani uweze kuchukua hatua wewe kama mtu wa Mungu, kujua wajibu wako katika kuipigania imani ya Injili au imani ya Kristo ambayo imetufanya tukusanyike mahali hapa. Haleluya. Hii imani ndio iliyotufanya tukusanyike, wala si mimi wala si wewe. Hatukuwa na sababu ya kukutana pasipokuwa na imani. Kwa imani inapaswa tuishindanie, na ili kuishindania ni lazima tutafute kwanza nguvu, alafu tukipata nguvu ndio tukashindane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu waliitwa lakini walikataa, wakasema sisi hatuna nguvu. Walijua nini maana. Kwa ili ukapigane lazima uwe na nguvu, na uhakikishe kwamba Mungu ameshakupatia nguvu uingie kwenye vita. Lakini pasipo hivyo bado unatakiwa uendelee kuchuchumilia ili uweze kuipata hiyo nguvu ya kumshindania Kristo, maana si nguvu ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Ukichuchumilia hiyo nguvu utaipata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ninaendelea kusema kwamba ili tumtafute Mungu kwa viwango ni lazima tuweze kulijua neno lake vile inavyotakiwa. Amina. Machache niseme
Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Wangapi imebarikiwa na mtumishi wa Mungu? Chukua sadaka yako. Haleluya. Siku nyingine tunakuja kujifunza tu neno. Inua sadaka yako juu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watu wako hao ambao wamekusanyika siku ya Jumatano. Asante kwa ajili ya Gideoni. Yesu, ninaomba mafuta mengi juu yake, akazidi kukujua na kukufahamu. Katika jina la Yesu, kila mmoja atakayekutolea, ninaomba baraka na neema zijae juu yake Bwana. Tenda jambo juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyepokea sadaka hizi. Amen. Nataka nimjue